Simulizi TV, usisahau kusubscribe chaneli yetu.
Naam, karibu tena na ni siku nyingine tena au ni muda mwingine ambao tulikuwa tukiusubiria kwa hamu baada ya wana Simba kusema saa 5 wana jambo lao, basi tukasema tutahakikisha hilo jambo na sisi tunalipata kwa maana ni letu sote. Kwa hiyo hilo jambo natumai limekamilika na muda huu ni saa 5 na dakika 18, na nikukumbushe tu ulikuwa ni usajili unaosubiriwa kwa hamu baada ya jana wana Yanga kusherekea kwa mbwembwe nyingi kumkaribisha Kennedy Musonda. Sasa ni zamu ya wana Simba wana wa Msimbazi, na nikukumbushe tu kama ni mara ya kwanza unakuja katika channel yetu pendwa, basi hapo chini kuna neno subscribe, tembea nalo kusudi uweze kuwa nasi kila siku. Lakini bado tuna furaha ya kuona usajili ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu hatimaye umekamilika. Mimi na wewe tunatamani kujua Ismael Sawadogo ni nani, ametokea wapi, lakini haya yote majibu yake yako katika video hii. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho kusudi uweze kupata jawabu la maswali yako. Na nikiwa naangalia upande wangu wa kulia katika page ya Simba Tanzania, wanakwambia Ahmed Ismael Sawadogo ni mnyama, wanaweka picha ya Simba alafu wanakwambia taarifa zaidi utazikuta kwenye Simba app. Hiyo inaonyesha kwamba taarifa zaidi za huyu jamaa tutazikuta huko, lakini sisi hatuna jambo dogo, basi tunasema tunapita na mmoja mmoja ambaye ameguswa au amefurahishwa na usajili huu. Na hapa tunaona jamaa mmoja anaitwa Mr. Tailo anakuandikia mkata umeme na emoji za kucheka. Huyo mtu mwingine anakwambia huyu jamaa ana mabasi matano pale nchini kwao. Amemwambia rais wao, naenda Simba kucheza, nikicheza mechi tatu bila kufunga magoli 12 mabasi yangu awape watoto yatima. Huyo ni tambo za wana Jangwani na wana wa Msimbazi, tunalijua hilo. Huyo anakwambia bora tu maana nilikuwa najua atakuja Amissi Tambwe. Huyu anakwambia Simba Tanzania anakwambia karibu. Mwingine anakwambia da, naogopa kweli wachezaji wa mbali ya Afrika. Anaweka alama za mikono kwa kukubali kwamba da, usajili huu ni wa moto. Anakwambia Yanga ndio timu bora Tanzania, nimelijua hilo, ningechagua kwamba mimi naipenda Simba. Haya, huyo anakwambia Simba Tanzania anakwambia anakaba mpaka harufu. Huyo ni beki mkata umeme anakwambia wapenzi watazamaji, this is once upon a time, kwamba ni muda mwingine tena umekamilika. Anasema mimi nilijua mtu kweli huyu anauza mchicha Magomeni, au sio? Hiyo ni moja ya komenti ya wapenzi na wafuatiliaji wa Simba, lakini pia watu wanaendelea kutoa maoni katika usajili huu ambao Simba umeweza kufanya. Na nikuombe wewe, kama ni mara nyingine tena unatamani kuweka comment yako hapo chini, kuna sehemu ya kuweka comment, basi dondosha comment na sisi tutaweza kuruka nayo. Na kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa, basi tunafurahi na kushukuru. Lakini nikwambie until next time, bye bye.